Time government ina import chakula kutoka nje. Kwa hivyo hao watu wenye wanapiga kelele, government ndio iko na statistic ya chakula yenye tunataka kwa hii nchi. Sisi tutasikia tu propaganda yenye inatoka mahali. Kwa hivyo tuwache serikali afanye chenye wamepanga. Kama wamepanga walete hizo sijui 5 sijui what what, wacha walete. Jua this is not the first time. Kule nyuma tulikuwa tunaona government alikuwa na transport sugar, hakuna mwenye alikuwa anapiga kelele. Walikuwa wana support import samaki, nani alipiga kelele? Wacha serikali afanye chenye ameona iko mzuri, lakini mimi kitu yenye nasema, serikali tusaidiane na wananchi. Kama hii ni kuua sekta ingine, tafadhali tuwachane nayo, lakini kama inakuja kusaidia Wakenya, tuendelee na hiyo kuimport. Juu Kenya nadhani bado iko na mchele, sioni kama mchele iko, tuko na shortage ya mchele, lakini hao ndio wanajua kwa nini wanaleta. So hii kilele ya kila siku kila siku kila siku kilele, government ikijaribu kuleta kitu watu wanapiga kelele na propaganda mingi yenye hatusaidii. Kwa hivyo naomba Wakenya wenzetu tusaidiane na serikali tufanye maneno. Mambo ingine, hii maneno ya election hapa watu wanapiga kelele, oh sijui nini nini. Mimi sioni kitu kubwa hapa juu mtu ataelektiwa na atakaa 2 years. Kama hajafanya kazi mzuri ataenda nyumbani, hata kama amefanya bado ataenda. Saa hii ni kitu yenye kuwajaribu tu kujaribu. Kama unaona unaweza, tafadhali kuja usimame na ung'ang'ane na wengine. Hata kama umepata, tutasema asante Mungu. Kama hujapata, you wait for another day. This is not a death and sijui what. Let us come up and tusimame kama wanabunge, tupimiane, tuone ukisimama hata MCA mahali utapata. Na hivyo hiyo competition ndio mzuri. Usikuwe muoga mwenye hataki competition. Competition ni lazima. Kama hutaki competition, enda ulale. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi naomba election iende taratibu, watu wasikizane, tusione vita.
Yako iko live.
Asante.
Ah. Yako iko live.